Sana na Bwana QS Joseph Muonda ambaye ni mkurugenzi wa QSJ Entertainment, lakini pia niko na kaka yangu Bwana Kakulwa ambaye yeye yuko kwenye ni mratibu wa kamati ya Karibu Dodoma Festival, lakini pia niko na kaka yangu pale, jina nikumbushe kidogo mkuu, Clarence Cheresi ambaye yeye ni mwakilishi kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Kikubwa ambacho kimepelekea sisi tuombe kukutana na nyinyi ndugu zetu ni kwamba tunategemea kuwa na tamasha kubwa ambayo tuna imani litakuwa la kihistoria baadaye katika vizazi vinavyokuja. Tamasha linafahamika kama Karibu Dodoma Festival ambalo tutaenda kulifanya siku ya tarehe 27 katika jiji la Dodoma, jiji ambalo linakuwa kwa kasi na spidi ya ajabu sana. Lakini kikubwa hasa, kwa nini tukaona kwamba tusifanye place ya kawaida, tufanye place kubwa, ni kwa sababu ya slogan au ile moto ya mwaka huu. Tunasema asante Magufuli, kimaanisha BASATA, Bodi ya Filamu, COSOTA, bado kuna wadau mbalimbali wa kimaendeleo, kwa maana ile timu Magufuli nafikiri na wenyewe watakuwepo, au watu wote ambao wameguswa na utendaji kazi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Naomba kwa dakika hizi niwekee nukta hapo, nikaribishe.
Lakini vile vile nafanya na kazi za ujenzi na miradi mbalimbali nafanya kwa ujumla. Kwa hiyo nina kampuni za kutosha kidogo ambazo ziko ndani ya nchi na nje ya nchi pia, na pia kuweza kuzungumza na Watanzania wote ambao walio ndani ya nchi na nje ya nchi, kuzungumza hata na watu wengine ambao sio Watanzania, lakini pia wanapaswa kuelewa. Inatokana na kuguswa kwangu na timu yangu pia. Unajikuta kwamba katika shughuli za kila siku, mizunguko ya kila siku, hilo jambo hilo hilo. Kuna mambo mengi yapo, lakini unakuta kwamba kuna jambo ambalo linajirudia mara nyingi ambalo sio la kawaida, na hilo jambo ni juu ya utendaji wa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa jinsi ambavyo ameweza kujitoa kwa kiasi kikubwa na kuwa na utendaji wa hali ya juu uliotukuka. Kimsingi ni kitu cha tofauti sana, na kingeweza kutokea kwenye nchi nyingine, watu wangeweza kupiga mayowe na makelele na namna moja au nyingine wangeweza kusifu vya kutosha, lakini kwa sababu mambo ya consultants, lakini vile vile na ukandarasi. Kwa kwenye kazi zangu za kila siku namuishi Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Nimefanya miradi ya standard gauge train ya mwendo kasi, train ya umeme. Nilikuwa kwenye kipande cha kutokea Pugu hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro, nilikuwa na kampuni moja inaitwa Yapi Merkezi, lakini vile vile nilikuwa na kampuni nyingine ambayo inaitwa Beko. Nilikuwa naona jinsi ambavyo kazi zinavyokwenda, na kiukweli tumefanya kazi vya kutosha, na kuna mawazo ambayo nilikuwa nayatoa kwa namna moja au nyingine juu ya ule ujenzi, na kiukweli bila hiana taarifa zilifika kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi ambavyo ninavyotenda kazi, kwa jinsi ambavyo nimeona vitu ambazo viko vya kuzungumzia, changamoto za hapa na pale, kushauriana. Taarifa zikafika na yeye akashusha maelekezo pia kwa kiongozi mmojawapo wa kampuni ya reli ambayo ni mkubwa. Ilipofika pale ikahitajika pia na mimi nifike nitoe mawazo. Kwa nikapewa nafasi, kama rais amenipa nafasi, mimi ni kijana mdogo, ni Mtanzania labda hali ya chini tu ya kawaida, lakini nimepewa nafasi ya kutoa mawazo na kufanyia kazi jambo ambalo linawagusa Watanzania. Kwa hiyo nikawa nimefurahishwa sana hicho kitu. Lakini vile vile tuna mradi hapa Watumishi Housing upo hapa Magomeni, ni mradi ambao nimefanya una ghorofa zaidi ya 13, lakini ukiangalia pia kuna mchango wake namna moja au nyingine. Nimefanya miradi ya Selander Bridge, niko hapo kwenye upande wa kusupply mchanga, daraja liko pale. Tumepewa fursa, tunafanya kazi, lakini pia tunajenga Mwanza Airport. Mwanza Airport ni mradi ambao unajengwa na kwenye upande wa design, kwenye upande wa kwa hiyo nikiangalia katika shughuli zangu za kila siku ambazo nikiwa nafanya, najikuta moja kwa moja kwamba nakutana na Asante nyingi sana kwa wananchi wakiwa wanazungumza magrupu mbalimbali, kuna watu wa bodaboda, kina mama ntilie, watu wa shughuli mbalimbali, wafanya biashara. Unakuta watu hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu, lakini wote wanampongeza. Ukiona mtu ambaye anajaribu kuongea sintofahamu au tofauti, ujue ana lake tofauti. Lakini kwa yule ambaye mwenye kutaka manufaa, mwenye kutaka maendeleo, mwenye kutaka amani ya nchi hii, basi ana sababu zote za kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi niseme tu kwamba baada ya kuona hivyo nikaona hapana, haiwezekani, hizi shukrani zinamfikiaje mheshimiwa? Unajua kuna ile hali kwamba unaweza ukafanya, yeye ni binadamu kama binadamu wengine, lakini unapofanya kazi lakini ukakuta watu wanakubeza au watu wanakuvunjisha moyo, unaweza ukakata tamaa. Lakini ukikata tamaa maana ni hasara pia kwa nchi nzima. Lakini vile vile ukipata nafasi watu wakaweza kukupongeza kwa namna moja nyingine, ukasikia, basi inakupa moyo wa kufanya kazi, ukaona kumbe ninachokifanya ni sahihi na kinakuwa appreciated na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona basi ni bora tuandae hili tamasha la tarehe 27 ambalo litafanyika Dodoma, na ndio maana tunalihusisha na tamasha yetu ambayo inaitwa Karibu Dodoma Festival, kwa maana kwamba kwa kitu kikubwa alichokifanya rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa pale Dodoma, kwa sababu na miradi mingi ambayo nimejaribu kufanya na majengo mbalimbali nimefanya, ofisi za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wilaya ya Chemba, miradi mbalimbali iko pale Dodoma. Na kipindi ambacho nilikuwa naendelea kwenda na hata hivi karibuni nilikuwa niko huko pia kwenye miradi yangu, kwenye kazi zangu, nimeona mabadiliko makubwa sana ambao kimsingi ni kwamba ukiangalia mabarabara, ukiangalia majengo ambayo yamejengwa, ukiangalia miradi mbalimbali, yani unaona kabisa kwamba miundombinu ya mule ndani kila Dodoma imebadilika kabisa. Nadhani hata nyinyi wenyewe pia waandishi wa habari mtakuwa mashuhuda, Watanzania mtakuwa mashuhuda. Dodoma imebadilika kwa hali ya juu sana, lakini kwa kodi zetu hizi hizi.
Ni dhana ambayo imekuwa nzito kutekelezeka tangia alipoianzisha baba yetu wa taifa na kuelezea manufaa ya serikali kuhamia Dodoma. Zikaja tawala mbalimbali baada yake, amekuja Mheshimiwa baba yetu Ali Hassan Mwinyi, akaja mheshimiwa wake, mapenzi yake kwa taifa letu Tanzania, kwa yale mema yote aliyoyatimiza ndani ya miaka hii michache ya utawala wake.
Yes.
Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli amekuta mambo mengi ambayo yalikuwa sisi wa Tanzania na hata tawala zilizopita, siwezi kusema walishindwa, kauli hiyo sitoitumia, lakini kuwa yameshindikana kutekelezeka. Uchakataji wa umeme kupitia bonde la Rufiji, mradi unaogharimu mabilioni na mabilioni ya fedha, umewezekana. Ujenzi wa reli ya kisasa inayotumia umeme ilikuwa ni ndoto, imewezekana. Ununuzi wa ndege zetu tunazozimiliki sio za kukodi na kuongezea uwezo shirika letu la ndege, imewezekana. Kudahili watoto katika elimu ya juu kwa kiwango kikubwa na kwa gharama kubwa, imewezekana. Kujenga zahanati na kuboresha huduma za afya kila pembe ya Tanzania imewezekana. Kila mkoa, kila wilaya unafikika kwa urahisi kwa barabara zilizotandazwa kwa gharama kubwa ya pesa, imewezekana. Na mengi na mengi na mengi anayoendelea kututendea. Hivyo tukaona ipo haja ya kutumia platform ya tamasha hili kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwapongeza wasaidizi wake ambao kwa namna moja au nyingine wameonyesha uzalendo, wamekuwa wanyenyekevu kuweza kutafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hatimaye tunaweza kuyaona haya kama sehemu ya matunda ya utawala wa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hii ndo dhamira iliyotusukuma kuweza kuandaa tamasha hili. Ninaamini kwa ushirikiano wenu, kwa ushirikiano wa wadau wengine, hili litatekelezeka kwa sababu kila mmoja yuko nyuma ya John Joseph Pombe Magufuli. Ana jeshi kubwa, jeshi la vijana, jeshi la kina mama, jeshi la kina baba, Watanzania wote, vijana wote wenye kuwa na uzalendo na uchungu wa nchi hii, sote tuko nyuma yake. Tunampongeza, tunampenda, tunamthamini na daima tutakuwa nyuma yake kutekeleza yale mema anayotuongoza kwayo. Asanteni sana.
Serikali ipo imeruhusu matamasha na mambo mbalimbali kuendelea ikiwemo shughuli za michezo, lakini kwa tamasha hili nafikiri kinachotakiwa kufanyika ni kuzingatia tu taratibu, litapangwa lakini kwa kuzingatia taratibu ambazo zipo, ikiwemo social distancing, kuna na mambo mengine ambayo yanaelezwa na wataalamu wa afya. Nafikiri kikubwa ndio hicho, lakini so far serikali ilisharuhusu mambo mengine yaweze kuendelea ikiwemo michezo. Kama tunaona hivi ligi karibuni inaweza inaanza na matamasha mengine haya pia na as long as muda unavyoenda yataweza kupangiwa tena na kuruhusiwa. Asante.
Angalia hapa kwa kiasi kikubwa sana hatuoni mabarakoa ama nini. Yaani kimsingi kwamba niseme corona imedunda Tanzania kwa namna moja au nyingine. Imedunda Tanzania. Hata mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Paul Makonda alizungumza, nafikiri aliongea vya kutosha hadi kipindi kile cha Idi, siku ya Idi. Baada hapo ikatoka ile shukrani kwa siku zatu kushukuru kwamba kuisha kwa corona au kupungua kwa corona. Alitoa maelekezo mabaa na nini na shughuli nyingine ziendelee kama kawaida, na vile vile walisema watu wapige muziki kiasi kama kuna kesi yote namna yote basi apelekewe kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo tuseme kwamba kama serikali inatusapoti kwenye jambo letu kwa namna moja au nyingine, kwamba matamasha yaendelee, vitu vingine viendelee, shughuli ziendelee. Kujikinga ni jambo zuri, unaweza ukajikinga, ni kama magonjwa mengine yaliyoambukizwa kwa namna hiyo, kwa njia hiyo. Kwa hiyo isifike mahala tukashindwa kufanya kazi zetu au tukashindwa kumshukuru au kumpongeza rais wetu kwa sababu eti ya corona. Mimi nafikiri nyingine isiwe sababu, na mpaka tunafikia mahara tumeamua kufanya jambo hili, tumeongea hivyo vyote, na lakini vile vile tutazidi kupata ushauri ku Wizara ya Afya na sehemu nyingine tofauti tofauti na wahusika pia kwa hizo sehemu, tuhakikishe kwamba tunafanya hilo jambo kwa kuhakikisha kwamba sio tunasambaza corona, basi corona inaisha kwa namna moja nyingine.
Dalili itakuwa ni the best kabisa event ambayo itafanyika 2020 2021. Yes.
Na kwa kuongezea tu msanii yoyote ya
Niseme kwamba mgeni rasmi we are not confirmed yet kwa sababu bado tuko tunaangalia kipindi hichi tunaenda kufanya event. Tukumbuke kwamba ni kipindi ambacho tunaenda filamu, tuongelea Wizara ya Habari. Ni kwamba tunafahamu kwamba tasnia yetu ya filamu, na nyinyi mmekuwa mashahidi, mara nyingi tumekuwa tunakutana tunazungumza, imepita kwenye crisis kubwa sana kuanzia mwaka 2013 wasanii wa filamu hawajawahi kufanya kazi, na hata kama zinafanyika ni zile mradi mtu asiweze kufa njaa, lakini vitu ambavyo vilikuwa vimekwamisha tasnia yetu ikasimama na kupata kanuni mpya na sheria mpya za COSOTA, BASATA, yani COSOTA, BASATA, watu wa bodi ya filamu. Kanuni zimebadilishwa, tunaamini muda wowote kabla bunge halijafungwa, rais hajafunga bunge, basi kanuni hizo zitaanza kufanyiwa kazi na moja kwa moja, na imani wasanii wa filamu mwakani watarudi kwenye position yao potea, ambayo ni kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa pamoja na katibu wetu mkuu mpya Dr. Abbas. Kwa hiyo tuna kila namna, kila hali ya kushukuru yaliyofanyika mazuri.